Jua ikichomoza siku ya Arafa, siku ya tisa ya mwezi wa Dhulhijja, mwenye anafanya haj anatoka Mina akielekea Arafa, na akiweza anafika Namira wakati wa dhuhuri, lakini kama hawezi hakuna shida. Na ni wajib kwa yule mwenye ako Arafa ahakikishe ako ndani ya ardhi Arafa, kwa sababu haj ni Arafa. Na yule mwenye atasimama nje ya Arafa anahesabiwa ni kama hajafanya haj. Na kuna alama zimewekwa kuonyesha kama mtu ako ndani ya Arafa ama ako nje ya Arafa. Ikifika wakati wa zawal, mahujjaj wanasali salatu dhuhuri rakaa mbili na salatu al-asr rakaa mbili wakati wa dhuhuri. Kisha ataleta dua, dhikr na kusoma Qur'an, na anafanya bidii kuleta dua kwa wingi kabla jua haijatua. Katika hadith, ile dua bora kabisa ni dua ya siku ya Arafa. Na ile kitu bora mimi na mitume kabla yangu walisema ni la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Na yeyote mwenye amesimama Arafa mchana wa Arafa ni wajibu kwake abaki mpaka jua itue, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alisimama mpaka jua ikatua. Akasema, chukueni kutoka kwangu vile ya kufanya haji. Baada ya jua kutua, anaelekea kutoka Arafa akielekea Muzdalifa, na anasali huko Maghrib rakaa tatu na Isha rakaa mbili, na analala Muzdalifa. Na hakeshi usiku kwa sala au kitu ingine. Katika hadithi ya Jabir radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuja Muzdalifa akasali Maghrib na Isha na adhan moja na iqama mbili, na hakufanya tasbih baina ya Maghrib na Isha, halafu akalala mpaka Fajr. Akisali Fajr anakuja Mash'ar al-Haram, halafu anaelekea qibla na analeta takbir na la ilaha illa Allah, na anaomba dua mpaka mchana iingie vizuri. Kama hawezi kuenda Mash'ar al-Haram, analeta dua mahali ambaye yuko. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, nimesimama hapa na ni sawa kusimama mahala pengine kuleta dua na dhikr.